Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu SNURA Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio.
Mimi kusema kweli mambo ya SHILOLE na yeye mimi waga siingiliage hivyo vitu kwa sababu wale ni mara, walikuwa wote wanafani moja, unaona. Walikuwa mimi naona kama walikuwa wanatafuta watu kama kutafuta ugali hivi, unaona. Lakini kusema eti SHILOLE na SNURA bifu zao mimi siwezi nikawaingilia. Wale wote ni vijana watakaa nayo. Na SNURA waga sio mgomvi. Yaani SNURA hata umseme pale, mseme paka uchoke. Hakujibu wala nini. Hana tabia chafu. Yaani hakujibu, mseme ya, tena atakuwa analia tu. Labda wewe SHILOLE alikuwa anamuonea tu SNURA, lakini SNURA hajuagi hata kuongea.
Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mkubwa wa SNURA kwa sababu mama mzazi na mama mkubwa ni Kulwa na Doto. Na mama mkubwa naye alizungumza haya hapa. Mama mkubwa wa SNURA, Kulwa, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Naona SNURA akachukua kabisa hadi sura,
SNURA mimi nimefanana naye sana.
hadi macho, hadi upakaji wa wanja.
Hadi macho. Yaani kila kitu SNURA tumefanana mpaka shepu.
Chezea wewe. Mama mkubwa anazungumza hapa. Mama hujarogwa wenyewe watoto wa mjini wanasema.
Sijalogwa bado. Sijalogwa.
Hujachota unyayo?
Sijachotwa unayo bado.
Natamani kufahamu kitu kimoja mama, taarifa ya SNURA Mushi kuachana na muziki wewe ilikufikia ukiwa wapi kama mama mkubwa?
Taarifa ya SNURA kuacha mziki, kwanza SNURA mwenyewe alituita nyumbani kwake. Ilikuwa nakumbuka sikukuu ya Idil Haji hiyo. Tulitoa nyumbani kwake kule. Tulifanya birthday yetu ya pacha mwenzangu, ilikuwa sikukuu yetu hiyo. Maliza pale akasema mama, mimi na mazungumzo na nyie. Tukasema sawa. Basi tukakaa kitako, akatuambia jamani mama, kuanzia sasa hivi mimi mambo ya mziki tena sitaki. Sifanyi tena mziki. Tukamuuliza kwa nini? Akasema hapana, naona nimrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu nishafungua madrasa, unaona. Na mimi mwenyewe watoto pale wanasali na mwenyewe na mambo yangu nimeshaamua kusali. Sasa nasali, nikitoka hapo naenda kwenye mambo yangu ya kucheza, kuimba mziki, sitoweza mambo mawili huku na huku. Kama nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu, basi bora niwe upande mmoja tu. Kwa hiyo mimi nimeamua mziki kuacha.
Na wewe kama mama mkubwa, wakati uko na mdogo wako, kwa maana ya mdogo wako Doto, baada ya kuambiwa hivyo na SNURA, ushauri wenu ulikuwa nini?
Sisi tulimshukuru Mungu. Tukasema kama umeamua hivyo, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana maamuzi yake. Yule ni mtu mzima. Kama mtu mzima huwezi ukampangia maisha, eti wewe fanya hivi fanya hivi. Mtu mzima mwenyewe ana mawazo yake, ana akili zake, ana familia yake. Kwa hiyo alipoamua vile, na sisi tumefurahi kusema kweli. Kusema kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tumefurahi na tumemwombea dua mwanetu, tukasema tunashukuru, uendelee na moyo huo huo. Usirudi tena kwenye mziki, sio wewe kama mzee nani, mara anarudi mziki, mara anarudi kule. Lakini hata huyo mzee nani mimi namuomba Mungu tu amsamehe, labda pengine alikuwa na mitihani yake mingine.
Mzee nani kwa maana gani? Mzee Yusuf?
Manake sio siku mbili unatoka mziki mara unarudi tena huku. Lakini namuomba mzee Yusuf, Mwenyezi Mungu amsamehe, atamsamehe tu kwa sababu ya mitihani yetu.
Na ulivyomtolea mfano wa mzee Yusuf, yeye alisemaje SNURA?
SNURA alisema hapana, mimi mama nitarudi, siwezi nikafanya hivyo. Akasema mimi siwezi nikafanya hivyo. Kaambia kama huwezi kufanya hivyo basi bora utunge nyimbo za Kiislamu. Unaona? Bora utunge nyimbo za Kiislamu. Kasda zipo, watu wanatoa. Mbona watu wanatoa kasda? Imba muziki kutumia mambo ya dini. Tena muziki yako itanunuliwa sana kutokana na nini? Watu wengi wataifuata kutokana na jina lako. Alafu ushakuwa maarufu. Alafu kwa sababu ushakuwa maarufu, akiona mtu wanakuwa na hamu ile ya kukuangalia. Usema ngoja tumwangalie SNURA kaimba, katoka kwenye singeli kaja kwenye nani kasda, ngoja tumwangalie. Kwa hiyo watu wana shauku ya kumwangalia SNURA. Hata nani zake zitatoka sana. Na sisi wazazi wake tuko Kila siku tumuombee dua mtoto wetu mambo yake yawe mazuri. Ili apate kutuongoza hata sisi wazazi wake. Hilo ni hilo.
Na vipi baada ya mtoto wenu kumrudia Mungu, vipi upande wenu?
Nakwambia upande wetu sisi tumefurahi sana, hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu. Tumefurahi sana sisi. Cha kumlipa Mwenyezi Mungu hatuna. Wenyewe hatukutegemea kama SNURA ataweza akabadilika ghafla hata kabla ya hata sisi wazazi wake. Lakini tumeshangaa mtoto wetu kabadilika ghafla.
Na makuzi ya SNURA Mushi yalikuwaje mama mkubwa?
Makuzi yake ya SNURA, SNURA alikuwa anakuwa vizuri tu. SNURA alikuwa anaishi na mama. Mama yetu mzazi.
Maana ya bibi.
Bibi yake. Walikuwa wanapendana sana na bibi yake. Alafu mamangu mimi alikuwa sana mtu wa dini. Alikuwa anasoma maziara, unaona? Alafu tukua nyumbani kwetu pale kuna madrasa ya chuo. Sasa mtoto alikulia katika mazingira yale ya kidini. Nyumba alikuwa anaishi na chuo, tulikuwa na zawia kama unalisikia la Kiislamu, zawia la kina mama lilikuwepo pale, kulikuwepo na msikiti, wazazi wangu wamechangia mpaka kwenye msikiti, unaona, wa jirani. Sasa yule alikuwa anayaona yote yale mambo anafanya bibi yake. Tumekulia mazingira ya Kiislamu, unaona. Na ndio maana yule alikuwa anacheza ile kama kutaka tu maisha yake mwenyewe. Unajua asikae akabweteka, akakaa akajua mama ana kitu, baba ana kitu, hapana. Alisema mimi najipanga na maisha yangu, nitapigana mpaka nipate maisha yangu. Kwa hiyo kapigana mpaka akapata maisha yake mwenyewe na akacheza mziki wake. Kwa hiyo sasa hivi anaishi maisha mazuri. Ana maisha yake safi tu na familia yake na mume wake. Na bahati tumepata mkwe wetu mtu wa dini. Unaona? Kwa hiyo anamuongoza mwenzio. Unajua mwanamume hata kama mwanamke anakuwa na tabia mbaya, basi wewe mwanamume ndo wa kumfanya wewe kumbadilisha. Kwa mfano wewe unaweza ukawa mbaya, mimi nikawa niko mwema, mimi naweza nikakubadilisha wewe ukabadilika. Mimi naweza nikawa niko mbaya, lakini wewe mwanamume unaweza ukanibadilisha mimi nikawa mwema. Kwa hiyo yule mwanamume wake naye alichangia kumbadilisha nani? SNURA. Umenielewa eh? Alichangia kumbadilisha SNURA kwa sababu wewe ndo mtu wangu unapenda kitu fulani. Kama wewe unapenda dansi, basi na mimi nitapenda dansi. Unaona? Kama wewe unapenda singeli, basi na mimi nitapenda singeli. Unaona? Lakini kama wewe unapenda dini, na mimi lazima nipende dini. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Na kuna kipindi alikuwa na beef kubwa sana kati yake na Shilole Shishi. Liliisha vipi baada ya Shilole kupanda kwenye stage na kumuonyesha kidole wewe?
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu SNURA Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You.
Mimi kusema kweli mambo ya Shilole na yeye, mimi waga siingiliage hivyo vitu kwa sababu wale ni mara, walikuwa wote wanafani moja, unaona. Walikuwa mimi naona kama walikuwa wanatafuta watu kama kutafuta ugali hivi, unaona. Lakini kusema eti Shilole na SNURA bifu zao mimi siwezi nikawaingilia. Wale wote ni vijana watakaa nayo. Na SNURA waga sio mgomvi. Yaani SNURA hata umseme pale, mseme paka uchoke. Hakujibu wala nini. Hana tabia chafu. Yaani hakujibu, mseme tena atakuwa analia tu. Labda wewe Shilole alikuwa anamuonea tu SNURA, lakini SNURA hajuagi hata kuongea. Ukimuona atasema huyu muongeaji hamna. Hata sisi mama zake waongeaji, lakini sio SNURA. SNURA ni mpole sana. Ukimsema neno kidogo analia. Kwa hiyo SNURA na Shilole mimi siwezi kuingilia mambo yao. Mambo ya vijana mimi siwezi kuingilia wenyewe.
Na tangu afunge ndoa sasa ni miaka mingapi na mume wake huyu ambaye yuko naye?
Sasa hivi tangu afunge ndoa ana miaka mitatu. Miaka mitatu.
Unaonaje maisha yake ya ndoa?
Maisha yake mazuri. Si ndio hivyo kamrudia Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa na maisha mabaya tena.
Na vipi kwenye familia? Ni SNURA peke yake ndio aliyekuwa anafanya muziki au kuna wengine bado wanafanya muziki?
Hilo swali naona zuri sana. Kuna wengine wapo wanafanya muziki.
Wakina nani hao?
Kuna bendi ya Msondo na kakangu anaitwa Juma Katundu anafanya muziki, naye namwombea dua naye afuate nyayo za mjomba wake. Alafu kuna kakaangu mwingine yuko Sikinde anaitwa Abdalla Emba, naye namwombea dua afuate nyayo zetu, nyayo za mtoto wao. Na kuna mjomba wangu mwingine anaitwa Habibu Mgarusi Jefu, yuko Sikinde Ngoma ya Ukae. Na mjomba naye naomba mjomba wangu naye akiona vipi afate nyayo za mjukuu wake.
Ushawapigia simu kuwaambia?
Sijapigia simu lakini naona watasikia na wanajua. Kama Abdalla Emba jana alinipigia simu.
Na wewe ukamwambiaje?
Nikamwambia, alifurahi sana, akasema dada ongereni sana, mjomba kaamua kuacha mziki, tunashukuru sana.
Kumuuliza na wewe vipi ndugu wangu?
Mi sikumuuliza sana kwa sababu ilikuwa na mimi nikubize na shughuli zangu.
Kama ulivyomsikia mama mkubwa jinsi ambavyo amezungumza hapo kuhusiana na SNURA Mushi kuachana na muziki. Nikaona sio mbaya. Kama unavyofahamu kwamba mambo na mijadala imekuwa mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan na SNURA Mushi mwenyewe kusema kwamba asipostiwe kwenye mitandao, wafute watu nyimbo zake. Lakini alienda mbali zaidi na kusema kwamba kama Mwenyezi Mungu atampenda zaidi kwenye msiba wake, watu waje wamevaa hijabu na kujistiri kwa wanawake. Lakini akaenda mbali zaidi, amewaomba watu wasiweze kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Na wale limezua gumzo, ila majawabu ni haya hapa.
Na Muislamu lazima utoke umuombe Mungu mambo yako, Mungu nisaidie chochote, hata ukiwa polisi, ukiwa wapi, popote ukikamatwa kufanya kazi yoyote, ukiamka asubuhi lazima umuombe Mungu.
Ukilala usiku.
Ukilala usiku lazima umuombe Mungu. Kwa hiyo yeye kaamua kurudi kwa Mungu, Mungu anamuona. Umeona?
Pacha wanaongea pacha.
Mungu anamuona.
Sio shida zetu pacha.
Anajua huyu amerudi kwangu na Mungu atamfungulia riziki zingine.
Yaani hapa naongea naona kama SNURA namuona hapa.
Unaona kama unamuona hapa?
Riziki nyingine.
SNURA mimi ndo nilobaki sasa.
Kwa hiyo utatuimbia Shindu?
Kukuimbia Shindu mimi siziwezi hizo nyimbo mwezi. Mimi naisikia tu Shindu, lakini hata ukiniambia imba Shindu siwezi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Mungu amfanyie wepesi mwenzetu.
Mungu amfanyie wepesi.
Riziki ziongezeke.
Riziki ziongezeke.
Kama hayo mashamba yalimike.
Yalimike, mashamba yatalimika, magari yatauzwa na mapikipiki yatauzwa, mabodaboda yatauzwa, mpaka magari yatauzwa.
Yalimike.
Kwa hiyo nataka kuuza magari.
Habari ndio hiyo.
Za ndani hizi. Kwa hiyo na biashara ya magari naye anataka kufungua SNURA.
Habari ndio hiyo, heri inakuja lakini akiacha mziki. Si mziki ameshaacha, basi tegemea mambo ya heri ndugu yangu.
Bwana Kulwa na Doto ndo wananipasha hapa kwamba tutegemee mambo ya heri. Saa nyingine ndugu yetu anataka kufungua yadi ya magari.
Huwezi jua. Huwezi jua, mimi na wewe hatujui.
Baraka tumeshampa.
Lakini baraka tumeshampa na Mungu naye anamwangalia kwa mambo yake aliyoyafanya.
Unaona? Unaambiwaje? Baada ya yusli yusla.
We.
Habari ndio hiyo. Sasa kama baada ya yusli yusla, hasa tegemea yusli au yusla. Utakaloliona hapo usishangae.
Mama tunao na tunatamba nao. Wewe uogopi?
Ndio hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe yule ndo kashaamua, ndo basi tena. Hiyo imeenda hiyo.
Bwana mimi wakati naendelea kukandamiza vitu vyangu vya Kiswazi, sasa naona kuna muogo hapa au vipi bwana, kuna samaki wa kutosha. Na nikwambia hii ni kona ya mtaa, si ndo maisha yetu haya au vipi bwana? Kwa hiyo endelea kuikumbatia Global TV na story nzima, package nzima kuhusiana na SNURA Mushi, najua umeifahamu, umeipata. Nyuma ya kamera ni mwamba kabisa, anaitwa Roy Kani, ndio kasababisha hii picha ambayo imenyoka kama rula. Kaa kwa kutulia, mimi nakula zangu miogo bwana.